Na licha ya janga la korona nchini kuanzia mwaka 2020, kuvurugika kwa kalenda ya masomo na uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti mwaka huu, sekta ya utalii pwani ya Kenya haijaonekana kuathirika mno, huku kukishuhudiwa ongezeko la watalii. Hali hii ikiwa tofauti na miaka mingine ya uchaguzi ambapo watalii wengi huhofia usalama wao na kuhiari kutozuru Kenya. Tobias Chanji anatuchorea taswira kamili ya jinsi mambo yalivyo haswa katika kaunti za Mombasa na Kwale.
Katika mbuga ya wanyama ya Bora Bora iliyoko kaunti ya Kwale, wanafunzi kadhaa wamekuja kujionea wanyamapori katika likizo ya siku 10 walizopewa.
Na baada ya kura tunaona hali ya utalii kidogo imeanza kurejea polepole, na tunafurahia sana kwa sababu wageni wameanza kuonekana, na tunatumai kwanza siku zinavyoendelea kusonga ndipo tutaendelea kuendelea kupata wageni wengi zaidi zaidi.
Si wanafunzi tu bali pia raia wa kigeni wamefika hapa kujionea ukwasi wa Kenya kiutalii.
Yes, hello. I'm from Russian Federation. We are traveling on the your country with my family, and I think that all people in Kenya is very friendly.
Miezi ambayo hushuhudia watalii wengi ni Aprili kutokana na Pasaka, Agosti wakati shule zipo likizo, hadi mwezi Desemba ambao ndio mwezi wa sherehe kadhaa. Kwa mujibu wa Sami Kwaya, afisa mkuu wa Pwani katika muungano wa wadau katika huduma za hoteli, kuvurugika kwa kalenda ya shule iliathiri sana utalii haswa humu nchini. Hata hivyo, idadi iko juu mno ikilinganishwa na miaka mingine ya uchaguzi nchini.
We lost that market this particular year, particularly the domestic component, and that is because the school calendar was actually interfered with our political and democratic processes in the month of August, and because of general elections, the schools were not able to close in good time, and many Kenyans are not able to travel.
Taswira ni sawia katika kaunti ya Mombasa ambapo tunawapata baadhi ya watalii wakiitembelea ngome ya Yesu. Gavana wa kaunti hii Abdulswamad Nassir anasema wananuia kuongeza utalii wa vikao.
Kenya has always had a challenge. Every 5 years, we have had a bad experience that we suffered a lot of disturbance that then affected the tourism industry and our performance. However, I think we may give thanks to our constitution and our institutions. We've actually been able to have very peaceful electioneering period. In fact, tourists who are actually on the ground will not be able to know that elections are actually happening.
Of our agenda was to ensure that we have conference facilities so that we can have conference tourism in Mombasa. The weather, the environment, everything allows us to be able to have something like that.
Na wanapoendelea kusubiri kutajwa kwa baraza jipya la mawaziri, wadau katika sekta hii wanasema watalii zaidi wataongezeka iwapo serikali itaweka mazingira mazuri kwa ndege kutoka mataifa mengi kutua Kenya.
We're hoping that the central government will be in agreement with us because they're the ones who license the airlines. If we have an open side policy, then by all means, it's going to be a game changer in Mombasa.
Tobias Chanji, KTN News.
Na mtazamaji, wakazi wa eneo la Muthaiga mtaani Kayole hapa Nairobi.